Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa Israeli yazuia kombora la kwanza la Hezbollah lililorushwa Tel Aviv. Hezbollah imesema ilirusha kombora la balistiki kuelekea Tel Aviv saa 12:30 asubuhi ya leo ili kuunga mkono mapigano ya kishujaa na ya heshima ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza na kuilinda Lebanon na watu wake. Msemaji huyo amesema wamelenga makao makuu ya shirika la kijasusi la Israel Mossad, wakidai linahusika na mauaji ya viongozi na kulipua vifaa vya mawasiliano vya umeme na vile visivyotumia umeme. Israeli imelaumiwa kwa mashambulizi hayo yaliyoanzisha mapigano wiki iliyopita, lakini haijadai kuhusika nayo. Chombo cha habari cha Israeli kimesema hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Hezbollah kulenga eneo la mji mkuu wa Tel Aviv. Jeshi la Israeli linasema ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika karibu na Tel Aviv na Israeli ya kati, lakini kombora hilo lilinaswa na hakukuwa na ripoti za uharibifu au majeruhi. Israeli yasema ni mara ya kwanza kabisa kombora la Hezbollah kufika Tel Aviv. Msemaji wa jeshi la Israeli ameiambia shirika la habari la AFP kwamba ni mara ya kwanza kwa kombora la Hezbollah kufika eneo la Tel Aviv. Kundi lililojihami la Lebanon linasema kuwa lilikuwa likilenga makao makuu ya kijasusi ya Israel ambayo yako karibu na Tel Aviv. Tel Aviv na vitongoji vinavyozunguka jiji hilo ndiyo eneo la mijini lenye watu wengi zaidi nchini Israeli. Unafahamu mashambulizi ya Israeli huko Lebanon yana athari gani? Katika mitaa ya Beiruti, mji mkuu wa Lebanon, watu wanatumia simu zao za mikononi na vifaa vingine kwa wasiwasi wakihofia shambulio jingine. Lakini kuna tishio kubwa linalojitokeza katika eneo hilo, uwezekano wa vita vya muda mrefu kati ya Israeli na Hezbollah ya Lebanoni na Irani inayowaunga mkono. Watu 37 waliuawa na wengine zaidi ya 2600 kujeruhiwa baada ya maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya paga kulipuka nchini Lebanon siku ya Jumanne, yakifuatiwa na mashambulio dhidi ya simu za upepo siku ya Jumatano, yote yakiwalenga wanachama wa Hezbollah. Israeli inashutumiwa kuhusika na mashambulizi hayo ingawa haijathibitisha hilo. Na siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi Israeli Yoav Gallant alitangaza awamu mpya ya vita. Haya ndo mambo ambayo yanaweza kutokea nchini Lebanon. Jambo la kwanza, Israeli itaendelea na mashambulizi yake kwa matumaini ya kupata ushindi mkubwa, ikiamini kuwa Hezbollah imedhoofishwa. Huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, waziri wa afya Lebanon Faris Abiadi anasema Lebanon inahitaji kujiandaa kwa hali mbaya zaidi. Akielezea anasema, nadhani tunahitaji kujiandaa kwa matukio mabaya zaidi. Mashambulizi mawili yaliyotokea katika siku mbili zilizopita yanaonyesha kuwa nia yao Israeli sio kufikia suluhisho la kidiplomasia. Ninachojua ni kwamba msimamo wa serikali yangu uko wazi. Tangu siku ya kwanza tumeamini kuwa Lebanon haitaki vita. Mchambuzi wa masuala ya Kiarabu Eyudi Yahari anasema mashambulizi hayo yalitengeneza fursa ya kipekee kwa Israeli kuchukua hatua kali dhidi ya Hezbollah na maghala mengi ya silaha za makombora yanayoongozwa kulenga kwa usahihi vilishambuliwa, huku mifumo ya mawasiliano ya kundi hilo ikivurugwa na idadi kubwa ya makamanda wake wa kivita walijeruhiwa, baadhi yao wakiwa na majeraha makubwa. Hali hii ya sasa haitajirudia wakati wowote hivi karibuni, Yaari anaandika kwenye tovuti ya habari ya Israeli N12. Hezbollah kwa sasa iko katika hali mbaya zaidi tangu kumalizika kwa vita ya pili ya Lebanon mwaka 2006. Jambo la pili ni Hezbollah sasa inaweza kuishambulia Israeli na Israeli inaweza kujibu kwa uvamizi wa ardhini Lebanoni.
Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alitoa hotuba yake kuhusu mashambulizi ya hivi karibuni ya siku ya Alhamisi akisema Israeli imevuka mipaka yote, sheria na mistari nyekundu. Nasrallah alikiri kuwa lilikuwa pigo kubwa kwa kundi hilo lenye silaha, lakini uwezo wake wa kuongoza na kuwasiliana ulibaki kuwa sawa, akiongeza kuwa uchunguzi umefunguliwa kuhusu jinsi tukio hilo lilivyotokea. Tunaweza kuyaita uhalifu wa kivita au tangazo la vita. Chochote tunachochagua kuyaita kinastahili. Hii ilikuwa nia ya adui, Nasrallah alisema. Aliapa adhabu kuwa kutakuwa na adhabu ya haki dhidi ya Israeli, lakini cha kushangaza ni kwamba hakutoa ishara ya jibu litakuwa ni lipi. Ameongeza kuwa mashambulizi ya mpakani dhidi ya Israeli yataendelea hadi pale ambapo kutakuwa na usitishaji mapigano Gaza, akisisitiza kuwa wakazi wa kaskazini mwa Israeli ambao wameachwa bila makao kutokana na ghasia hizo hawataruhusiwa kurejea nyumbani. Jambo la tatu, mashambulizi yanaweza kuidhoofisha Hezbollah na kufungua uwezekano wa mgogoro kuwa mdogo. Lakini pia wakati huo huo inafahamika kuwa watu 10 wameuawa kwenye shambulio la Israel nchini Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa watu 6 wameuawa baada ya mashambulizi ya Israel nchini Lebanon. Watu 4 waliouawa na wengine 7 kujeruhiwa katika mji wa Joni katikati mwa Lebanon. Wizara hiyo inaongeza. Awali wizara hiyo ilisema watu 6 wamefariki katika maeneo mengine mawili. Watu 3 waliuawa na 13 kujeruhiwa katika mji wa Aini Kwana kusini mwa Lebanon, na wengine 3 waliuawa na wengine 9 kujeruhiwa huko Alimasila huko Keserwan, wizara hiyo inaongeza. Sasa usichokijua ni kwamba shambulio la Tel Aviv laonesha Hezbollah bado ni tishio. Shambulio la leo la Hezbollah, mara ya kwanza kundi hilo lililenga Tel Aviv kwa kombora, linaweza kuwa ujumbe kwa Israeli. Wanaweza kuwa wamedhoofika, lakini wanasalia kuwa tishio. Kundi hilo limekumbwa na wimbi la mashambulizi ambalo halijawahi kushuhudiwa, ambalo liliharibu sana uwezo wake wa kufanya kazi, lakini halijazuia uwezo wake wa kupigana. Wiki iliyopita, shambulio dhidi ya vifaa vya mawasiliano na simu za upepo zilipunguza mawasiliano yao. Kisha shambulio la anga kwenye ngome yake ya Dahia kusini mwa Beiruti ambalo kimsingi lilimaliza safu ya kamandi ya kitengo chake kikuu cha mapigano, kikosi cha Radwan. Na siku ya Jumatatu, kampeni kali iliyoenea ya anga ikilenga maeneo ya kufyatua roketi na maeneo ya kuhifadhi silaha. Mashambulizi hayo ya anga yamesababisha vifo vya takriban watu 500 wakiwemo raia wengi. Waziri wa afya Lebanon anasema ilikuwa siku mbaya zaidi nchini Lebanon tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1990. Hezbollah imesalia na msimamo mkali ikiapa kuendelea na mashambulizi yake, huku kukiwa na uvumi kwamba mkakati wa Israeli unaweza kujumuisha uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon, kuunda eneo la amani, kuharibu miundombinu yake na kuwasukuma wapiganaji mbali na mpaka. Wakati huo huo, maelfu bado wako kwenye harakati wakielekea kaskazini kutafuta usalama.